Ukatili kwa wanawake na watoto ambao imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa jamii zetu. Ndugu zangu wanawake wenzangu, hatuwezi kuwa na viongozi bora wanaosimama kwenye maadili na wanaosimama kwenye muktadha mzuri wa nchi yetu tusipo sisi watengeneza. Viongozi wanatoka kwenye familia, wanatoka kwa wazazi. Kwa hiyo jukumu la familia na wazazi kuwalea watoto na vijana kuwa kwenye msingi mzuri hatuwezi kulikwepa. Lakini jukumu la familia na wazazi kuwalea na kuwasemea na kuwatetea watoto wetu kukataa ukatili wa kijinsia na ukatili hususan kwa watoto ni jukumu letu pia. Kuna maeneo mengi kamati hii imepita na inakuta kwamba wazazi bado hawatendei haki nafasi zao. Unaweza kukuta mtoto amelawitiwa au amebakwa, lakini mzazi ndio anakuwa ni kikwazo cha yule mtoto kupata haki yake. Kwa hiyo ndugu zangu, kamati yenu ya utekelezaji ya Umoja wa Wanawake wa Tanzania Taifa chini ya mwenyekiti wake Mary Pius Chatanda na makamu wake Zainab Hamis Shomari imeendelea kutoa maelekezo na kuwasihi wazazi washike nafasi zao za ulezi, za kuongoza watoto na kusaidia watoto. Kipindi hiki tunaona kwamba wazazi wanaogopa watoto kuliko watoto wanavyoogopa wazazi wao. Yaani huko nyuma ilikuwa mtoto akifanya jambo anamwogopa mzazi wake. Lakini leo hii mtoto anamwogopa mzazi, anamwogopa mtoto wake. Na hiyo inachangia kwa kiasi kikubwa kudhorotesha maadili na uwezo wa watoto wetu kuwa na uoga kufanya matendo ambayo ni tofauti na kile ambacho kinahitajika na jamii yetu. Lakini sisi wazazi pia tumeacha jukumu letu la ulezi na kukanya, kukaripia na kuwasaidia watoto wetu wakae kwenye mstari ule unaotakiwa kwenye jamii. Lakini pamoja na hayo, ndugu, kamati yenu ya utekelezaji imeendelea kuhamasisha